Sasa hivi tusikilize yanayojiri.
Uhuru Kenyatta was able to capture who Baba was to this country. Kuna wale walikuwa wanamfikiria yeye ni is a tribalist, but he wasn't. Wale walikuwa wakifikiria he is a divider, but he wasn't. Kuna wale walikuwa wanafikiria kwamba alikuwa akifanya mambo ajifaidi kwa fedha. That was never his goal. He was always there for the people. Na hii kitu yake ya kuongea akifanya mkono namna hii, when you are in the room with him, was a very warm thing, and he used to welcome all of us. When we were in Azimio, whenever there were disagreements, akikaa pale kwa kiti, within some 5-10 minutes, nyinyi wote mmeelewana na mmeenda mmepata safari. Kwa hivyo sisi kama Jubilee na pia wanaazimio, this is a sad moment for us, but we thank God for those of us who are able to work with him and we got to understand him. And I can tell you, we are here in Kisumu because of who Baba was. That is what has brought me here in Kisumu. And the fact that he was also a friend, a brother to my party leader, Uhuru Muigai Kenyatta. Yes, asante.
Unaweza tuambia kibinafsi ulikuwa na uhusiano gani na Raila na utupatie kumbukizi moja ambayo utabaki nayo licha ya kuwa ameondoka?
Tulifanya kazi karibu sana wakati wa Azimio. Na alikuwa akinipigia simu, ananiambia, "Uko wapi Jeremiah?" Naambia niko hapa. Kuja asubuhi, tunaingia ndege, tunaenda pande hii, tukiwa juu kwa hewa. That was another Raila. And alikuwa naijua Kenya hii hata rivers. Nakwambia ile ni that river, hiyo that is a boundary for this county. Ile nyumba ni ya fulani. That is Raila for you. On air, he was also something else. But he was Baba. Baba was Baba. And that's why we are here. So,
Kama viongozi ungependekeza nini haswa kwenye jumuiya? Unaona mama changamoto ambazo unaona ni Mama Ida.
Na mtazamaji, huyo ni Jeremiah Kioni ambaye ni katibu wa chama cha Jubilee.